Yes, mambo vipi mtazamaji, kupitia chaneli ya Siri za Bongo, mahali ambapo ni pekee tu kwa ajili ya kukufunza na kukujuza yale ambayo wewe yawezekana hauyajui. Na leo nataka nikujuze kanisa lilivyojiingiza kwenye Freemasonry kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukasema imejiingiza kwenye mtandawazi wa kishetani, yani mtandao wa kishetani. Mtazamaji, karibu kupitia chaneli hii ambapo sisi lengo letu ni kukujuza na kukuhabarisha wewe ujifunze na kukufunulia yale mengi yaliyo sirini, mengine ambayo wewe huyajui. Huu ni wakati wa yale yote maovu yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika kinyume na maagizo ya Mungu kufichuliwa sasa. Na hii unaweza ukaisoma katika Mathayo 10 sura ya 10 mstari wa 26 mpaka 28, utaweza kuelewa nini ambacho kinazungumziwa hapa mtazamaji, kwa sababu Muislamu anatumia Biblia lakini pia Mkristo anatumia Biblia. Kwa hiyo wote mnaweza mkaelewa nini ambacho kinazungumziwa mahali hapa. Mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, Mungu anakupenda sana. Haijalishi upo nchi gani, bara gani, una rangi gani au cheo gani, iwe ni wafalme, maraisi, viongozi, hata wasio na chochote. Siku ya leo nakuletea agizo nililoambiwa na Mwenyezi Mungu nikueleze, na kupitia Yesu Kristo. Basi hivi ndivyo takavyokueleza ulimwengu wote kuhusu Freemason au Freemasonry au Illuminati ndani ya kanisa, ili upone na usiangamie. Maana kwa sasa asilimia kubwa kanisa linaongozwa na Freemason, yani ulimwengu wa kifreemason, Illuminati au Freemasonry. Ulimwenguni mote imebaki asilimia kidogo sana, ila sasa ndio mwisho wao. Wengi watajiua kuwa vichaa. Kazi hii inafanywa na Yesu mwenyewe na wazee 24 waliopo mbinguni. Haya yote ninayokueleza ndivyo ilivyo. Basi nataka nikueleze Freemason ni nini. Freemason katika kanisa ni nini kinachofanyika? Kwa kifupi, Freemason au Freemasonry au Illuminati, huu ni mtandao wa shetani kwa 100%. Shetani anashirikiana na watumishi waliomwasi Mungu, na ndani yao ipo ile roho ya Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu Kristo. Na yaliyompata Yuda Iskarioti atawapata wote walio wanachama wa Freemasonry au Illuminati. Watu wote kwenye mtandao huu ni watoto wa shetani na Yesu na sio wa Yesu. Mtandao huu unapojiunga lazima uingie kwenye mtandao wao kupitia Google. Kuna kadi ya usajili, na unapojaza taarifa zako, majina, kuna mahali mtandao unakuambia toa damu yako ya kidole. Unaweka kwa computer screen, halafu ndipo jina lako linasajiliwa, na ndani ya huo mtandao ipo roho ya shetani inayokuvaa papo hapo. Unaweza ukashangaa kwamba ni namna gani nikaweka damu kwenye skrini au kwenye kioo alafu ikawa connected kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji, na ndio maana ukaambiwa hii ni roho ya kishetani au ni ushetani kabisa. Baada ya kutoa damu yako, analamba shetani, au kwa lugha nyingine unampa shetani uhai wako na maisha yako. Hamna kitu kigumu au kitu kibaya kama kuunganishwa na damu. Baada ya kuwa mwanachama, sasa ndiye anakaa ndani yako. Utu wa Mungu unaondoka, shetani anakaa ndani yako na anaanza kukutumia kuharibu na kuwaua wana wa Mungu kiroho na kimwili. Baada ya kuwa na ukisoma katika Injili ya Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 24 utagundua na utaelewa. Anasema hivyo ndivyo wanavyotumia. Hawa ndio manabii wa uongo. Utawatambuaje? Kwa matendo yao tu ndivyo utakavyowatambua.
Ingia katika internet, utawaona na hayo matendo yao, na ule mwisho utakapofika Yesu atawaambia sikujui. Watu hawa hutumiwa na shetani ndani ya kanisa kuwapeleka kuzimu, na watu pasipo kujua wanapelekwa wapi. Watu wote wanaongozwa na mtumishi wa Freemason, hamna hata mmoja anayeenda mbinguni. Ufunguka ufahamu wako, Yesu hana ushirika na shetani. Hata wewe unalijua hili. Usiangalie miujiza, kwani hata shetani anayo miujiza. Kumbuka hata Farao alifanya miujiza kupitia waganga akishindana na Mungu na Musa. Tofauti ni kwamba miujiza ya Mungu inaangamiza hata miujiza ya shetani, kama vile nyoka wa Musa alivyowameza nyoka wote wa Farao. Ukikuta jina la mtu kwenye mtandao, amini kabisa ni ukweli. Maana ili jina lisajiliwe kwenye mtandao wa shetani ni lazima utoe damu yako kwa hiari yako mwenyewe. Kinyume na hapo haiwezekani. Hata mtu aingize jina lako haliingii kabisa. Mkimbie mtumishi wa namna hiyo anayekufanya usajili taarifa zako kupitia mtandao. Ni kwa mabara yote wamejaa, Amerika, Europe, Asia, Afrika na mengineyo. Na hawa ambao majina yao yapo, hawa ndio wale wasaliti wa Yesu kwa 100%. Usikubali kuongozwa na mtumishi aliyemsaliti Yesu. Anakuunganisha na wewe kwenye ulimwengu wa kiroho au wa kipepo bila wewe kujua. Tabia zao 100% lazima huua wanadamu, kutoa kafara, na wengi hufanywa misukule, ila hao huishi maisha ya kuwaibia nyota zenu. Wanakuwa matajiri ghafla na ni wazinzi sana wote. Wote. Huu ndio ukweli Yesu alioniambia na mimi nikueleze. Kwa msaada ili utolewe huko, unaweza ukafika kanisa lolote ambalo unahisi Mungu yupo. Na Yesu amenipa mamlaka ya kumtoa mtu atakayetubu hadharani. Ni kitu cha dakika chache na kutoa kwa jina la Yesu. Kwa wale mliokuwa hamjui madhara ya ukikataa masharti yao, lazima na wewe wakuue. Nilipelekwa kuzimu na kuonyeshwa ya wanavyoteseka. Ewe mwanadamu, usijaribu. Unawezaje kuwatambua kwamba hawa ni watu wa kishetani au hawa ni mapepo au hawa wanaongozwa na ulimwengu wa kifrimason? Basi unaweza kuingia kwenye internet, andika jina au nchi, halafu search kama yupo jina lake utaliona, na kama hayupo jina lake hautaliona. Pia wapo watumishi ambao wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii, ni wanachama wa mitandao wa Freemason. Mfano, waweza kuingia mtandao wa Google halafu ukaingiza neno wachungaji Freemason. Hii itakuletea habari za wachungaji na viongozi Freemason, na unaweza kusoma zaidi na kujua mengi na jinsi ya kujihadharia nao. Kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Litakusaidia kuvunja agano ulilounganishwa nalo kwa Freemason. Mtazamaji, unaweza ukajifunza na ukajua mengi sana kuhusiana na hawa watu. Basi kwa kifupi tu ni kwamba ulimwengu kwa sasa hivi umetawaliwa na umejawa na nguvu kubwa ya kishetani ambayo na yenyewe inafanya kazi bila kuitambua. Unaweza ukajikuta unapoteza mwelekeo na unapotea au hata kufa kiroho na kimwili vile vile. Shetani anafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukasema labda Mungu hafanyi kazi. Mungu anafanya kazi sana sana, na ndio maana mpaka sasa wewe unapumua na unaishi ni kwa neema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hujawahi kujiuliza wewe ni una kitu gani cha pekee ambacho Mungu amekupendelea na amekufanya uendelee kuishi? Kwa sababu wengine inapofika siku nyingine, wengine wanashindwa kuiona siku hiyo ambayo wewe umeweza kuiona. Mtazamaji, hebu toa maoni yako kupitia kwenye comment hapo, alafu katuambia nini maoni yako, unazungumziaje kuhusu huu ulimwengu wa Freemasonry na ni namna gani vile Tunaweza kuangamiza kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu yote anayaweza. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, nikuage kwa kusema bye bye.